Hello my good people, mko aje? Mnaendelea aje? Siku inawapeleka aje? Mi niko poa, niko salama, nashukuru Mungu. Anyway, may I thank God and I thank God for everything. Maana nyi mnaona the way things are going, mambo inaenda vizuri, God anaendelea kuwa nasi. Yes, God ako na sisi na mambo inaendelea vizuri. Mmeona vile Senior Dave and the team wameapproach the wagangas. Waganga ni wengi, msitu imejaa waganga. They have tried their best. Na waganga wote watabadilika na wataokoka in the name of Jesus. Yes, kwa jina la Yesu. Ni tuwaombee wote waweze kuokoka, wabadilike, wakuwe watu wazuri, wakuwe hata mapasta. Anyway, my good people, saa hivi vile tunaona the journey is okay, the progress is okay. Mnaona mganga Abdalla ashaogopa, na akishaogopa hivyo kumpata ni rahisi sana. To win that man is very easy, maana ashaogopa kabisa, amefuta pumzi. Unaona Senior Dave wakienda wakifika kwa gate, alikuwa anataka afungue asifungue, afungue asifungue. Kujaribu kufungua, roho ikamwambia hapana mzee, you are going to die. But ni vile masaa ilikuwa chache, masaa ikaisha. Senior Dave wakaona watapatwa na giza huko, wakaamua kuenda. But now they are going back for Abdalla. Na I'm very sure mganga Abdalla anaenda kubebwa hivi na aombewe kabisa, achomeke na moto na neno la Mungu na ataokoka kabisa. Na unajua me what I'm happy about is that in the moment huyo mganga Abdalla ataweza kuokoka, kuna watu wengi sana wenye pia watasaidika. Maana mnaona huyo mganga yeye ndo walikuwa wanashirikiana na akina Bravo kufanya mambo. Number one, nao kupata Bravo ni rahisi sana. Wakishamalizana na mganga Abdalla, kupata hata akina Chambe na ango yake itakuwa rahisi sana. Another one, kuna wale vijana wenye walikuwa pale msituni, wote wale wataturn into God na wataokoka. Meaning Senior Dave atakuwa amesaidia the whole village, hiyo kijiji yote itakuwa imesaidika. Maana in the moment wakimalizana na hao wachawi wote, I'm very sure si eti ni Senior Dave peke yake walikuwa wanasumbua, wamekuwa wakisumbua watu wengi. It's not only Senior Dave. So watu wa hiyo kijiji yote they will be happy, watasherehekea, watafurahia. Yeah, itakuwa ni happiness kwao. And it's good, it's okay. We will thank God. Maana hata hao watu pia watashukuru waseme at least umetusaidia. Let's continue praying for this team. Tuendelee kuwaombea kabisa, tuwaeke kwa maombi. Maana ile kazi yenye wanafanya sio kazi rahisi, ni kazi ngumu. But unaona hao ni watu ambao wameamua kusaidiana wote. Unaona vile DCI Fred alipata shughuli, Officer Jared faster faster alichip in. Akasema kuwa kama DCI Fred amepata shughuli, amepata kazi mahali, I will replace him very fast so that we make sure we are done with these wachawis. We make sure tumemaliza kabisa. In fact, go and pray to these people. Pray for them. Wasipobadilika hata kaza kabisa, hata wachomwe. Maana kama mtu hataki kubadilika kabisa, utamfanyia nini? Umemuombea, umemtoa mapepo imetoka, Pastor Joshua amefanya kazi, mapepo imetoka, lakini hataki kabisa kuachana na uchawi. That's a very dangerous person. Huyo ni mtu mwenye anaweza kuua.
Huyo ni mtu mwenye mkiwaachilia, wakiwaanza, Senior Dave, you will not like it. Itakuwa ni vibaya na ni vibaya mno. Na unaona saa hii we are struggling all this because of our heroes. Kuna wale ambao sisi tunajua akina Officer Charles, Officer Ibrahim, Elvis. Tuking'ang'ana, we are struggling for that one. Na ndio maana hata niliweza kuona DCI Fred akipatana nao akikabiliana na wao, alikuwa na ile hasira like you know we are here because of the life of other people. Mnaona Bravo anang'ang'ana kabisa, anang'ang'ana, anataka kumtoa Charles as a sacrifice. So hii ni mambo ya haraka. Ni hata ningekuwa na uwezo ningeambia Senior Dave, do things very fast, sacrifice yourself, muamke na mapema, mfike kwa hiyo territory ya huyo mchawi na mapema, do things very early. Maana hapa ni maisha ya mtu, we are saving the life of people. Mnaona vile Officer Ibrahim anateseka, wanamtesa kabisa hadi wanamwambia akule nyasi ndio aweze kukubali kuwaunga. Na mnaona vile yango ya Chambe alisema huyu hata hakuna kitu, kitu ni tumtese kabisa hadi aweze kukubali, which is not good. So kuna watu mahali na watu wako mahali wanateseka vibaya sana. So if it was my wish is that Senior Dave you hurry up. Hizi safari zikuwe za haraka mno. Mnaamka hata na mapema, mnaenda mbio, mnafika pale, pambana na huyo mchawi so that we can assist our own people. Mnaona hawa ni watu wako pale msituni wanang'ang'ana kumaliza maisha ya watu, na si mmoja, ni wengi. Na wengine hata si eti wako huko msituni tu ati wengine wako forced because hata hao wachawi wanataka support. So wamewaforce kabisa, wamewaforce waweze kuingia katika uchawi ili waweze kuwasaidia. So kuna watu wanastahili kusaidiwa mahali. Senior Dave, hurry up. Wewe ndo tegemeo with your team, with Pastor Joshua. Mkiwa huko sisi tunaendelea kuwasukuma na maombi na tunatumai kuwa everything will be okay. That's our hope, that's our wish every day. Tukilala, tukiamka, tunafikiria tu the way akina Charles, Ibrahim, Elvis vile wanateseka. Naona hata Elvis alikuwa forced hadi akakubali kuingia kwa uchawi. Saa hii pia ni mchawi, ameungana na akina Chambe. And Elvis was even a mtume. Now see, hawa wachawi ni watu wenye wanaweza kufanya kitu chochote kile, wanaweza kufanya anything. Wakikupata wanakufanya chochote kile ambacho wanataka. Anyway, let's pray for these people. Tuwaombee sana na tusisahau kuombea kina Officer Charles na Officer Ibrahim. Mimi sikufurahia vile Officer Ibrahim alikuwa anateswa hadi anatembea na magoti, anateswa vibaya, alafu anakuwa commanded kukula nyasi. Mimi hata nikashangaa. Sasa ile nyasi yenye alitafuna hivi, hiyo nyasi itaenda wapi? Na hiyo nyasi yenyewe, unajua kitu kama ng'ombe, midomo yao ni ngumu, hata wakitafuna nyasi at least ulimi yao ni rough rough, they can take that one. Na huwa their process ya kusiaga ile chakula ni different from people. Na sasa ukiona mtu akikuwa forced kukula nyasi na anakula ukiona, hiyo inaogofya sana, inakuwa ni kitu ya kuogofya sana. But anyway, my good people, tuendelee kuwaombea maana they are in a very bad situation, ingawa pia Mungu amekuwa na sisi kutoka hapa nyuma, tuombe aendelee kuwa nasi every time, each and every time, aendelee kukaa na hao wenzetu akina Officer Ibrahim, Officer Charles and Elvis, aendelee kukaa nao, aendelee kuwasaidia, maana mahali wako wanajaribu sana.
Hiyo maisha sio maisha mazuri. Na kama hujanisubscribe pia, kindly subscribe for me. Weka like kwa hii video na mjue nawapenda sana.